Jambo mtazamaji, uso ni sehemu muhimu sana katika mwili wa binadamu, hususan mwanamke, kwani mwanamke huudhamini sana uso wake kwa mapambo tofauti na mwanamume. Usafi wa uso ni moja ya mambo muhimu sana kwa mwanamke au mwanamume yeyote yule ambaye anapenda kuwa nadhifu na mwenye mvuto. Unapokutana na mtu, sura yako na mwonekano wako wa sura yako ndio kitu cha kwanza kinachomtambulisha kwamba wewe ni nani na upo kwenye hali gani. Kuna njia nyingi za kufanya uso wako uvutie na kupendeza. Leo kwenye Medani tutazungumza kuhusu jinsi ya kuupamba uso ili kuweza kuvutia, tukiangazia pia safari ya mpambaji Zulpha Mwakio ambaye amefanya kazi hii kwa muda wa miaka 5 sasa. Karibu mtazamaji, na karibu sana Zulpha katika studio zetu za Ebru. Anamshukran sana kwa kuweza kufika hapa. Hii leo tunaweza tu kuangazia mambo kadhaa kuhusiana na mapambo na mwanamke, mapambo kama tuseme hivi poda, foundation, mambo ambayo yamfanya mwanamke kuvutia.
Asante. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kumbuka mtazamaji, nambari zetu ziko wazi ni 0791478990. Nitarejelea namba hiyo kunradhi, ni kwamba 0791478990. Nambari hiyo iko kwenye runinga yako mtazamaji. Ukiwa na swali lolote tutakapokuwa tunajadili swala hili utaweza kutupigia simu aweza kututumia ujumbe mfupi. Naam, tukirejea kwako Zulpha, pia kumbuka kwamba katika mwisho kule nina mwenzangu Joyce Wairimu ambaye tutaweza kumfanyia mapambo haya ili mtazamaji aweze kuelewa vyema mambo haya hufanywa vipi.
Mm. Okay.
Naam Zulpha, kuna aina tofauti tofauti za mapambo.
Mhm.
Mapambo haya ni yapi ambayo mwanamke anafaa kuelewa na anafaa kuzingatia?
Mhm. Kwanza kabisa mtu akitaka kujitayarisha ama kutaka kuanza kufanya mapambo, lazima pia uwe ni ule mtu mwenye unaweza yani kutengeza uso wako. So lazima kwanza, muhimu zaidi ni ujue kwanza color yako ni ipi. Kwanza when it comes, kama sana sana ikikuja kwa makeup, it's good to know kwanza skin type, uko skin nini gani, alafu unataka color gani, kwa sababu huwezi kutumia color yangu, wewe unatumia color tofauti, pia yeye anatumia color tofauti. So lazima kwanza ujue color yako ni ipi. Hiyo ni tukiangalia zaidi foundation, powder, vitu kama hizo. So before hata tuingie katika foundation na kina powder, mwanzo lazima mtu aangalie skin yake kwanza. So ukitaka kuanza lazima ukuwe umefanya preparation, tutasema, sijui kwa Kiswahili inaitwa vipi, lakini preparation, maandalizi.
Maandalizi.
So maandalizi kwanza, unaweza kuanza na kitu inaitwa moisturizer, sijui kwa Kiswahili inaitwa nini. So and then after hapo sasa ndo unatumia kitu inaitwa primer, which inakuja sasa next after moisturizer. Hiyo ni muhimu zaidi kwa sababu foundation na zile kama tuseme powder hazina ile tutasema nini, haina moisture. So ukiweka tu bila kuandaa skin yako before, inaweza kukupatia maathari kadha wa kadha. So ni vizuri kwanza uanze na hiyo, alafu sasa ndo ukuje kufanya vitu vingine.
Naam, katika bidhaa hizi kuna labda bidhaa gushi ambazo huenda zikamwathiri mwenye kupambwa au mtu yote ambaye, kuna wale ambao ngozi yao ina tatizo fulani, labda haikubaliani na bidhaa fulani ambayo wanafaa kupaka. Tatizo hili labda huangaziwa vipi?
Okay, kwa tukiangalia kama vitu kama foundation na powder, kuna kampuni ambazo zimeangalia kama ni watu ambao wako na yani ngozi zao ni sensitive, na Kiswahili ni yani sensitive. So kuna zile product unaweza kwenda dukani ukinunua ziko zinaitwa hypoallergenic product. So kama tuseme ni foundation ukienda kununua unajaribu kutafuta ambayo hata kama uko na sensitive skin ama uko na, kwa sababu kuna tofauti, kuna skin type tofauti tofauti. Unaweza kupata mtu ako na dry skin, kuna ule ako na normal skin, kuna ule ako na combination. So hizo ni vitu ambazo lazima uangalie ukienda kunini. Nikigusia pia kuhusu bidhaa ambazo ni ghushi, ziko nyingi sana kwanza saizi Kenya. Athari yake ni kubwa. Though kuna zingine unaweza kutumia, unaweza yani zinaweza kupita kama tuseme kama eyebrows, eyebrow pencils unaweza kutumia ambazo si za bei ghali. Na saizi kwanza tukiongelea, si lazima ununue ghushi ndio upate ya bei rahisi. Kuna zile ambazo ni originals na bei yake pia ni nzuri. So ni vizuri pia ukienda dukani kununua ujue ni nini utaangalia ndio usiuziwe ghushi, kwa sababu pia kuna watu wanataka kuwa, mtu anajua unataka makeup Na anapandisha price yake ndo ikae kama ile original. So ni vizuri pia ujue ni nini unafaa kuangalia. Sana sana na ukiongelea kuhusu foundation, ukienda kununua foundation, ile original utaona unavyoipaka na vile inavyoingia kwenye skin, it's almost ina tusema ni kama itaingia vizuri. Lakini ukichukua ile ghushi ukipaka inakaa kama umepaka paint. That is one thing. And then athari yake ni kwamba mtu ambaye anapaka ghushi kupata yani inaitwa nini, madhara kwenye skin yake kama vile pimples, yani kuharibikiwa kwa uso, unaweza athari ni nyingi. Yeah.
Kuna vitu ambavyo bidhaa fulani ambavyo umeweza kuvitaja kama foundation, concealer, kuna moisturizer. Kazi zao ni zipi haswa katika uso, hasa wakati wa kupaka? Kwa sababu mimi nitapata bidhaa labda niende dukani ninunue, lakini nitasikia kuna foundation, kuna powder, kuna moisturizer, kuna concealer, lakini bidhaa hizi nitatofautisha vipi na kazi yao vipi?
Okay. Kama moisturizer ni kitu unafaa kupaka kila siku. Kama unapaka makeup ama hupaki makeup. Yaani ni kama tutasema vile unapaka lotion kwenye mwili. So foundation, moisturizer ni kama lotion ya uso. Most of the moisturizers zenye ziko kwenye market saizi itakuprotect kutoka kwa sun rays kama jua, unaona hautapata yani kupata sunburns na vitu kama hizo. So ni vizuri hata kama hautumii makeup ukuwa unapaka moisturizer kila siku. So moisturizer one inakulinda na yani kama miadi ya jua na vitu kama hivyo. And then foundation ni tutasema ni kama hii hapa. Hii ni foundation. So foundation ukipaka it's a base. So most of the time ukipata kama mtu kama mimi unaweza kupata maybe forehead yangu haifanani na labda cheeks, mashavu. Hasa kufanya rangi yote iwe sawa, foundation ni kama hiyo, ina create hiyo canvas ya kufanya kila kitu ikae.
Naam. Kuna wale ambao wanasema labda foundation inafaa kufanya uwe mweupe zaidi, labda utumie rangi ambayo kidogo imeshinda rangi yako ya uso. Maoni yako haswa kuhusiana na swala hilo ni ipi?
Katika kazi zetu actually hiyo ni yani changamoto moja tunapata kwa sababu tutasema yani wanini hawafanani, customers hawafanani. Kuna ule customer utaenda atakwambia mimi nataka ile itafanana na skin yako, na kuna ule utampaka akwambia ah, mbona inanifanya mweusi, na hali ni rangi yake, kwa sababu yeye ameamini kuwa akipaka foundation anafaa kuwa mweupe kuliko yani jinsi anavyokaa kila siku. Wajua kila kitu lazima kiwe na mpangilio. Kama ni kila kitu tuseme iko na mpangilio wake. So foundation necessarily inafaa kuwa unafaa kuilinganisha na kifua chako. Ukienda kwanza kununua unafaa kuangalia na kifua chako, kuna unaweza kuangalia pia na mashavu. Kuna wale tuko kifua zetu ni nyeupe kuliko uso na kuna wale zinafanana, na saa zingine ni kwa sababu ya sunburn. So ukilinganisha haukai kama watu wawili. Wajua ukipaka kitu ambayo ni nyeupe kuliko mwili wako, mtu akikuangalia anaona kala tofauti tofauti. So ni vizuri kama unaenda kununua, umwambie mwenye msaidizi ambaye atakusaidia kuchagua kala yako, aangalie kama ni kwenye nini yako ama aangalie kwenye shavu ndio uone italingana vipi. Kuna wengine wanajaribu na mkono kwa sababu kuna watu mikono yao na uso wao inafanana, lakini vizuri zaidi kwa sababu makeup foundation inaenda kwa uso wako, ni vizuri ukilinganisha na kifua chako so that kila kitu ikae yani sawia.
Naam, tukiendelea kuhusiana na mambo kama concealer.
Concealer. Haya, concealer kama saizi tunatumia mostly kwa, unaweza kutumia kwa under eyes kwa sababu kuna wengi wetu.
Tofauti yake na foundation ni ipi?
Okay, foundation unaweza kupata kama concealer it's one iko nini moja light than the foundation ama darker depending unaenda kuitumia wapi. Kuna concealer kama kuna rangi kama hii. Hii bado ni concealer lakini rangi ya green inamaanisha inatumika kwa color correcting. Kuna wale watu wanapata like mtu ako na alama nyekundu ama alama nyeusi kwenye uso wake, ukipaka foundation huwa haifichi vizuri. Concealer unaweza kuitumia kama hii ya rangi kama green, unatumia kupaka kwa hizo sehemu, alafu ndo upake foundation juu, ndo ikupatie hiyo flawless finish. Saa concealer unaweza kutumia, hiyo ni aina moja ya kutumia concealer. Unaweza kutumia concealer pia ukichora eyebrows, kwa sababu siku hizi eyebrows ndio zimekuwa kila kitu, especially kama makeup. So ukienda kufanya makeup, yani ile unatumia kusafisha chini ya eyebrows zako sana ni ile unatumia kusafisha chini ya eyebrows zako sana ni inaitwaje? Concealer. Yeah.
Naam, tunaona kwamba kabla mtu aanze kupaka bidhaa hii kwa ajili ya kujiremba, kuna mambo fulani ambayo unafaa kuangazia kama mpakaji mwenyewe ama mpambaji mwenyewe na yule ambaye atakuwa ni mwenye kupakwa. Ni mambo yapi yanafaa kuangaziwa kwanza kama yule ambaye ni mpambaji?
Okay. Kwanza kabisa kwa sababu unaenda kugusa skin ya mtu, ni vizuri zaidi usafi uzingatiwe. Kwa sababu vyombo tunavyovitumia kama brushes na nini na nini, ukitumia kwa watu wengi ni rahisi nikitoa nini moja bacteria from one person to the other. So ni vizuri zaidi ukiweza kunini kusafisha vitu vyako, wewe mwenyewe pia kujiweka msafi, because wewe mwenyewe ni brand yako. Usipokuwa msafi ama usionekani kama wewe ni mzuri, hakuna vile mtu atakutrust na hiyo kazi. Kitu ingine ya pili ni ule mtu unaenda kumtengeneza, si kila mtu ako na knowledge ama yani tusema ako na ujuzi wake ni unaenda kumfanyia. So ni vizuri pia wewe kama mtaalamu uende ukiwa uko prepared, kwa sababu saa zingine haumeet na client before, you meet them on the job. Asa lazima uwe uko tayari, kwa sababu hujui utapatana na mtu yuko vipi. So uko na kila kitu ya kila aina. So kitu nyingine ambayo naweza kusema ni muhimu sana especially kwa sisi ni kujua how to deal with your client, because customer service kila siku una meet different kind of people. You also have to, yani ujue vipi ikikuwa hivi utajua utafanya vipi, kwa sababu sometimes unaenda unapatana na client mlikuwa mmeongea kwa simu alafu ana change mind pale kwenye nini. So lazima pia uwe na a variety of things to cater for, kwa sababu unaweza kuwa unatoka nyumbani unaenda kumfanyia client na labda amekwambia client ni mmoja, uende upate ako na watu tano, huwezi kukataa kazi. So lazima uwe always prepared for the job. Another thing is pia kwa sisi lazima security ujiangalie mwenyewe, kwa sababu most of the yani mara nyingi ukienda kwenye kazi huwa haujui ama haumjui ambaye unaenda kukutana naye. Sasa lazima we mwenyewe uchukue yani hiyo nini kuangalia kwamba ukienda yani security yako itakuwa vipi. Yeah.
Kweli. Naam, kwa sasa kwa yule ambaye yopakwa, labda kama utaweza tu kutuonyesha kidogo, labda kama ni kumsafisha au ni mambo yapi unazingatia kwanza katika uso wake kabla ya kuanza kupaka. Na pia tukizingatia kwamba mwanamke, uso wa mwanamke, kitu muhimu sana ni nyusi. Naona siku hizi kuna mitindo tofauti tofauti ya kuweza kuchora au kutengeneza nyusi. Ukiweza kutueleza zaidi na kuweza kutuashiria au kuonyesha jinsi mambo haya yanavyofanywa.
Kwanza kwa nyusi naweza kusema kuna natural na kuna ile tunaita Instagram eyebrows, which Instagram eyebrows ndio imekuwa popular sana sahii. Natural ni ya ule mtu, kila mtu hayuko sana as in hajazoea makeup. So unajua pia client wako ni wa aina gani. So natural ni ile unajaza tu nyusi zako za kawaida, unazijaza na tuseme eye pencil ama kama unatumia gel ama kitu nyingine. So unajaza tu alafu una clean. So nitakuonyesha tu kidogo nitatumia
Naam. Naam, tueleze tu tuweze kuona vyema.
sasa hii ni nitatumia leo ni eye pencil. So
Kwa hivyo eye pencil ni eye pencil tu yoyote ama kuna
unaweza kutumia yoyote. Kama sasa kuna brown, kuna black, kuna kutegemea na vile wewe mwenyewe unapenda na rangi ambayo unapenda.
ina rangi?
Sana sana lakini ni nzuri brown ina nini na watu wengi. Lakini unapata sana sana ni vizuri unapochora eyebrows zako una consider pia rangi yako ya nywele. Kwa sababu kama haufungi hijab kama sisi, lazima you consider kuna wale wana tunasema nini, wanadai nywele zao maybe white, ama mtu anafanya blonde ama anafanya brown. So huwezi kumfanya black ama dark brown, lazima uende a shade almost the same as the hair. Yeah, so nitakuonyesha.
Na mtazamaji, kumbuka kwamba anavyoendelea kutuonyesha, utaweza kuwasiliana nasi kwenye nambari 0791478990. Nambari hiyo iko kwenye runinga ni 0791478990. Na iwapo pia ungeweza kuwasiliana na Zulfa, utaweza kuangazia kwenye mtandao wake wa kijamii Facebook Zulfa Mwakio na Instagram Zulfa Beauty. Na tunaona kwamba anaanza kutueleza au kutuonyesha namna ya kuweza kuchora nyusi, kuweza kufanya iwe nzuri kama wanawake au mabinti wa sasa wangependa. Na Zulfa, tukiendelea tu, kazi hii umeifanya kwa muda gani?
Naam. Kazi hii nimeifanya kwa miaka 5. Hii ndo tukienda 2018 itakuwa mwaka wangu wa 6. Lakini sana Nimeifanya kuwa serious, tuseme this year, kwa sababu nilikuwa naifanya pamoja na kazi yangu ya corporate. I was an accountant before. Sasa hii ndo naifanya yani kamili sasa.
Kwa hivyo ulipendelea hii kwa kazi hiyo ya accountant.
Yeah.
Mbona?
Yeah. Mwanzo kabisa naweza kusema hii ni wajua, kila siku ukiamka ukienda kazini kuna ile motisha ama unataka kitu ambayo itakumotivate na kitu ambayo unapenda sana sana huwa unaifanya vizuri kuliko kitu ambayo hauipendi. Nilirealize after nimefanya nini ya accounting for a while, nikarealize kwamba saa hii sipendi jinsi nilivyokuwa nikiipenda nini, ndio maana nika decide kwanza kufanya makeup full time. Sasa saa hii
Naam, tunapata simu kutoka naam, mwelekezi wangu nieleze tu. Naam, Zulfa, tukiendelea, msukumo wako ulikuwa nini haswa kufanya kazi kama hii?
Kama ninavyokuambia Nuru, sana sana nilianza kazi hii kwa sababu ya nilikuwa napenda beauty na makeup kwanza. Sasa nilipokuwa nikifanya kazi yangu ya accounting, ndio nilikuwa napenda, nikianza kufanya accounting nilikuwa naipenda, lakini baadaye nika realize ile ambayo naipenda zaidi ni hii ya beauty. So that's why nika decide kufanya hii. Alafu
Naam, Zulfa, kidogo naelezwa kwamba kuna mtu kwa simu.
Okay.
Hello?
Halo,
Naam, karibu.
nashukuru sana, napendezwa sana na mjadala wenu wa leo wa urembo wa uso. Swali langu ni kuwa saa ingine unakuta sisi wasichana tuna oily skin. Sasa ningependa kujua ukiwa na oily skin unawezaje ku just put on makeup uweze kutokea mrembo na usije ukapata yani zile pimples ama acne.
Naam, shukran sana Fatma. Naam, Zulfa, swali hilo anauliza iwapo una oily skin, makeup utaweza kutumia vipi?
Kama nilivyosema awali, ni vizuri ukienda kununua makeup ukiwa kwanza uko na sensitive skin, utafute ambayo iko catered for that kind of skin. Sawa? Alafu pia preparation ya ile skin before upake makeup. Ni vizuri pia uandae skin yako, kama ni moisturizer, kama ni nini, upake kwanza before uanze kupaka ile makeup. Kwa sababu na pia anapokwenda kuitoa makeup yake, kama kwanza ni mtu ambaye ako na acne, ni vizuri jioni unapotoa makeup umake sure yani umetoa makeup yako na usilale nayo. Kwa sababu pia makeup ukilala nayo inakupatia athari zingine. Na mtu ambaye ako na acne ni vizuri atumie kitu ambayo brush. Kuna brush ambazo ziko specific ya ku clean skin yako vizuri, iingie kwenye pores, itoe ile mafuta pamoja na zile product ulikuwa umetumia mchana.
Nikiongezea tu swali la Fatma kuhusiana na oily skin, kuna lotion au mafuta ambayo tunaambiwa kwamba labda ni nzuri kwa yule ambaye kuna simu? Naam. Hello. Hello. Hello, unanipata?
Mjambo.
Si jambo.
Hatujambo.
Ningependa tu kuuliza swali, je, wanaume wao vipi, wanapambwa ama vipi?
Naam, shukran sana kwa swali lako. Naam, Zulfa, swali hilo, wanaume hupambwa siku hizi?
Kusema kweli Nuru, kupambwa kwa wanaume ni ngumu, lakini kama kwa sherehe kama vile harusi, kama TV kama hivi, kuna wale like lazima mtu apate yani si kupambwa kama mwanamke afanye foundation na kila kitu, lakini kidogo umpatie like
Kutoa labda kung'ara hivi.
yeah, kung'ara. Sasa sana sana huwa tunatumia powder na concealer kama tuseme, kwa sababu wanaume sana sana wakitumia wakinyoa ndevu zao huwa wanapata like pimples. So lazima unatumia kama concealers kuzificha zile pimples. Lakini sana sana wanaume kupambwa siku hizi imekuwa si jambo la kushtua. Kitambo ungemgusa mwanaume na kitu yoyote ya mwanamke angeleta vita, lakini saa hii yani it's profession pia zinahitaji mtu kujipamba. Yeah.
Naam. Naam, tukirejelea tu swali langu la hapo awali ambapo nilikuwa nauliza kuhusiana na mafuta ambayo wanasema sura ambayo labda ni oily au yenye ina mafuta mengi. Lotion hii unaweza kutumia kabla ya kupaka makeup ama hairuhusiwi kupakwa?
Yeah.
Na utajuaje mafuta ambayo ni nzuri ambayo umeambiwa ni oily ni ya kutumia kwa uso ambayo ni oily ama mafuta uso ambao ina mafuta mengi?
Okay. Pia Nuru, mi ni skin consultant. Hayo ni mambo ambayo tunazungumzia sana. Kwanza mimi as much as nafanya makeup sana, naamirisha sana wanawake watengeze uso zao kwa sababu makeup sawa itaficha, lakini ni vizuri ukikuwa na yani ukiweza kufanya makeup, ukikuwa saa zingine yani uso wako ukiwa mzuri pia inafanya makeup pia inapendeza zaidi. Ukikuwa uko na yani shida kama pimples na nini, ukipaka pia makeup bado inaonekana haikai vizuri. Hasa vitu kama acne sana sana, kwa sababu hiyo ndo mostly inasumbua wanawake. Ni mwanamke akikuwa na shida kama hiyo, ukitumia moisturizer, kuna moisturizer ambazo ni specifically za kutumia usiku na mchana ya kutreat, na kama ya usiku sana sana huwa ni ya kuziponesha, na kuna hiyo ya mchana sasa unapaka before ndo uprotect skin yako kabla upake makeup.
Naam, naeleza kwamba tuna muda mwingi. Na mpiga picha wangu, ningeweza tu univutie vyema niweze kuona vile alivyotengeneza nyusi hizo kufikia sasa, uone kwamba kuna tofauti ya jinsi ilivyokuwa hapo mwanzoni na kufikia sasa. Naam, Zulfa, kazi hii inalipa?
Kazi hii inalipa sana. Muhimu zaidi ni ujue kazi yako vile unavyoifanya. Kama kazi zingine lazima kila mtu, kuna watu wengi wanafanya, na kwa hivyo wewe kuifanya vizuri ni muhimu na ndo inauza. So kwa sababu sahii Kenya wanawake wengi sana wamechukulia.
Naam, naeleza kwamba kuna simu. Naam, halo.
Halo, mimi ni James kutoka Limuru.
Naam, karibu. Karibu sana James. Swali lako.
Nilikuwa naulizaje, hii kitu makeup mnaona bibi amepaka sana, alafu inakaa powder. Tunaweza mwambia aje, unaweza fanyia nini yeye ili wache kukaa powder sana sana?
Naam, shukran sana. Na mlivyosikiza Zulfa ni kwamba huyu anasema kwamba kuna wale ambao wanapakwa poda sana ambao inaonekana sana. Tatizo huwa ni ipi na labda suluhu ni ipi?
Ukitumia nini product nyingi sana kwa uso huwa inafanya ile makeup ikuwe caked up na ndio inaifanya inakaa powder sana. Ni vizuri ukianza kutumia ni vizuri utumie product kwa kiwango. Si lazima utumie product nyingi ndio ukae vizuri. Ukitumia kila kitu kwa mpangilio wake, kama ukifanya concealer ndio ufanye foundation, yani kama ni kuficha, unataka kuficha kitu itafichika. Lakini ukitumia foundation peke yake itabidi utumie nyingi ndio iweze kuficha. So kwanza atumie product nzuri, asitumie hizi ghushi, alafu aanze kutumia pia product kwa kiwango. Yeah.
Naam, naona kwamba kazi hii umeifanya kwa muda wa miaka 5. Tukiangazia dini, wewe ni Muislamu. Kuna changamoto ambazo zinahusiana na kupaka au wapambaji, hasa ukiangazia ukizingatia nyusi. Sisi kama Waislamu hatufai kukata nyusi, kumpamba mwanamume. Changamoto kama hizo, nikiangazia kwamba ni kazi ambayo umeamua kufanya kabisa kikamilifu. Changamoto hizo unakabiliana nazo vipi?
Kwanza kabisa dini na kila kitu inakuja kabla ya kila kitu. Kwa sababu riziki ni Mungu ndo anakupatia. Hasa lazima ufuate ile masharti ambayo Mungu amekwambia. So kama mimi, I tell my clients, nawaambia before niende kupaka makeup, namwambia Hii ni foundation.
Kidogo, hiyo unapaka nini?
Sasa ndo nampaka foundation, alafu sasa ukipaka foundation kama yeye sasa skin yake akona nini, akona marks hapa kidogo, lakini si haziko nini sana.
Hazionekani sana.
Hazionekani sana. So ukipaka foundation inaficha kabisa. So ni foundation ndo natumia. Hasa hii itafanya uso wake ukae same the whole face.
Okay.
Yeah.
Naam.
So ndo nasema sasa kama vile eyebrows, kuna wale ambao wanataka kunyolewa eyebrows kwanza. Nashukuru saa hii kuna hii concealer, unaweza kutumia concealer ndo kufanya eyebrows, lakini mwanzo kabisa ilikuwa ni ngumu kwa sababu client anataka, ukienda kufanya kama tuseme bibi harusi, ana expect labda utamfanyia, umkate kwanza eyebrows. Sasa mimi nilikuwa nachukua ile nini kumwambia kabla hata sijaenda, namwambia mimi huwa sifanyi eyebrows. Sasa kama wewe unafanya eyebrows, itabidi kwanza uende ufanye kwingine, alafu ndio mimi nitakufanyia makeup sasa hiyo nyingine. Eyelashes the same thing. Kama eyelashes huwa pia sifanyi kwa sababu ya sababu za kidini, na huwa namuexplainia pia client wangu. Sawa, wengine wataelewa na wengine watakosa kuelewa makeup artist gani ambaye hafanyi hivi. Lakini mimi namwambia kulingana na yani dini yangu siwezi. So kwa hivyo kwa nini kama hiyo huwa, yani huwa si, I don't compromise. Haya, kama wanaume, inategemea mwanaume anafanywa nini.
Ona, kwa sababu mostly siku hizi tunatumia vitu kama brushes. So si lazima nimguse ama to have any skin contact. So unaweza kumfanyia ama naweza kukosa depending na ule mwanaume anataka nini. Unanielewa? So kama ni powder peke yake inawezekana, lakini pia kuna masharti namwambia haiwezi kwa sababu ya hii ama inaweza ama haiwezi. Yeah.
Naam, wateja wako haswa ni kina nani?
Mabibi harusi, TV stations, tutasema inaitwa nini? Normal, siku hizi watu wame embrace sana makeup. So pia watu wa kawaida, mtu akiwa na photoshoot anakuita. Mtu akiwa na event kama birthday hivi anaweza kuita, kwa sababu kila siku watu wanataka kupendeza. So pia tunafanya training. So kuna watu pia wanataka kufanya kazi kama hii yangu, so tunawafanyia pia training. Yeah.
Ukimaliza foundation, kwa sababu muda pia hatuna sasa.
Okay. Ukimaliza foundation enda kwa powder.
Ni lazima kupaka powder?
Yeah, ni vizuri kupaka powder. Kwanza kama uko na skin yako ni oily, ni vizuri ndio ikupatie, yani ipate finish mzuri, ni vizuri ukipaka powder. Yeah.
Na kuna athari za kutumia labda makeup kwa muda mrefu au kwa kukaa nao sana, kuna athari zipi katika ngozi?
Kama hausafishi vizuri Nuru, ni unaweza kupata athari kama pimples, unaweza kupata yani mtu amepata yani discoloration of the skin, na inategemea pia makeup ulionunua ni makeup ya aina gani. Lakini ni vizuri kama unapaka makeup kila siku, ni vizuri uende usafishe makeup yako vizuri. Yeah. So kutumia kwa muda mrefu pia inataka pia wewe uwe mtu ambaye uko keen na your skin, ujue utafanya nini na usafishe pia vizuri.
Naam, labda tu maoni yako au ujumbe wako kwa wale kina dada au mabinti ambao wangependa kusomea kazi hii. Unaweza kujifunza kivyako tu kama kuna wale ambao wanaenda YouTube wanajifunza, au ni vyema ukienda shule ukafunzwa ndio ukapata masomo zaidi?
Inategemea na mtu, lakini unaweza kujifunza kutokana na YouTube kwa sababu siku hizi ni nini nyingi, hata sisi kupata ideas we still go to YouTube. So unaweza ku nini na YouTube, unaweza ku inaitwaje, unaweza kuenda shule ukajifundisha, kwa sababu saa zingine kupata tu hiyo basic knowledge na nini, unaweza kwenda shule, kwa sababu hata kosi ya makeup si ndefu, miezi miwili, miezi mitatu, hata mwezi, yani upate hiyo knowledge na experience ya mtu mwingine ambaye amefanya, kwa sababu YouTube itakufundisha kufanya makeup, lakini haitakwambia industry iko vipi. So unaweza kwenda kwa mtu, unaweza kujifundisha mwenyewe. Ni kitu ambayo si tutasema inataka tu, yani kama uko passionate about it, you'll be able to do it, utaweza tu kuifanya.
Naam, tunaelezwa kwamba muda wetu umetamatika. Mtazamaji, shukran sana, na Zulfa, shukran sana kuwa nasi kwa wakati huu na kuweza kutueleza kuhusiana na mapambo haswa, tukiangazia nyusi ambayo ni shida kwa wengine wetu ambao tumejaribu sana lakini hadi sasa hatuwezi.
Asante Nuru.
Natumai kwamba mtazamaji umeweza kupata ufahamu wa jinsi ya kufanya mambo haya, kuweza kuzingatia ngozi yako vyema kabla ya kuweza kupaka bidhaa kama hizi na kuweza kujua namna ya kuchagua bidhaa hizi. Kumbuka kwamba ukitaka kumfikia au kuwasiliana naye Zulfa, utaweza kuangazia mtandao wake wa kijamii ambapo Facebook ni Zulfa Mwakio na Instagram ni Zulfa Beauty. Shukran sana mtazamaji, naitwa Nuru AbdulAziz, uwe na usiku mwanana.